Yes, kwa majina ni Liton Wamalwa from JRS Security Company System. Nafurahia kupata fursa hii kwa kutoa haya maoni kwa government kwa ujumla kama nchi ya Kenya, sababu hii kazi tunayoifanya ni kazi ya kujitolea muhanga, lakini wahusika ama wale stakeholders wanaona ya kwamba sisi ni kama tambara bofu. Wakati umefanya kazi imekuwa nzuri, hakuna appreciation, lakini kosa likitokea unapata penalties ama unakuwa accused. Kwa nini serikali kwa ujumla inakaa kila mwaka na kufanya amendments za laws, regulation za security, lakini tukiangalia mazingira ambayo wana pawapu wanapitia ama utendaji kazi, kusema ukweli inachoma roho ama inatatiza akili ya mtu. Wakati askari unaingia katika duty yako na uko desperate, mwajiri anatarajia kwamba client wake apate service iliyo bora, na askari wake ama yule mwajiri wake ambaye amemwajiri kama mimi niko na desperate, yani niko out of mind. Sababu gani? Nimeingia kazi hapa mahali, ukienda mahali tuseme kama Marava ama Kondele ama Ubunga, hiyo ni Kisumu na Kakamega, unapata kwamba waizi ama intruders ni wengi, na hakuna mwizi anakuja kuchukua ambacho si chake, alafu anakuja na uzuri upande wa mfanyikazi ama upande wa askari. Therefore mimi ninge request wakati polisi amekuwa trained 9 months na anapewa bunduki, inakuwaje askari anatrainiwa wiki 2 na anapewa rungu? Polisi ametrainiwa miezi 9 na anapewa bunduki. Askari watchman anatrainiwa siku 14 na anapewa bunduki. Alafu wanaenda kulinda ama kufanya kazi ambayo ni sawa. Wewe unatarajia huyo client ya kwamba atakorofishana na huyo mwajiri wako ambaye umeweka hapo kama askari, ama ni wewe utakorofishana na huyo mwajiri wako? Sababu gani? Client anataka service iliyo bora, wewe unataka biashara yako vikue bora ili upate your revenue ama unga yako, na yule askari apate ile kidogo atatumia na familia yake. Lakini sasa huyo askari amepewa rungu, hata mshale peke yake ananyimwa. Na wakati huyo mwizi anakuja, yeye hujui atakuja na mshale, atakuja na panga, atakuja na nini, atakuja na mawe. In case of anything, serikali ingeharakisha mambo ya kufanya hizi amendment, wabadilishe utendakazi na mazingira ya pawapu ama askari gongo, tunaita hivyo choko kwa jina lingine, apewe nafasi hata kama si bunduki, apewe hiyo uta atumie, isiwe ya kwamba mshale ni wa Masai peke yake, ikuwe ya kwamba huyu askari atatumia mshale kwa ajili wakati akiwa kazi, lakini akitoka kazi basi akipatikana na mshale iwe ni kinyume na sheria za Kenya. Hii mikutano tumefanya na hii mikutano tumehusika, public participation zinakuja na zinaenda, lakini hakuna kitu ambayo inapatilika. Ukiangalia hali ya mishahara walisema 30,000. 30,000 inatoka namna gani? 30,000 hujaongelesha yule mwajiri, sijui hujaongelesha yule client. Hawa bosi wetu, yeye anatafuta apate kidogo alishe yule askari, na yule askari anataka apate kidogo alishe familia. Sasa wewe unasema unatoa ya kwamba 30,000 askari alipwe, wakati yule askari anataka 30,000 anaambiwa hakuna kazi. Yule askari amekosa chochote, yule mwajiri amekosa mfanyikazi. Tungeonelea ya kwamba wakati ama muda ukifika ya kwamba bunge ama stakeholders kama hao watu wa kusimamia mambo ya security wameamua kampuni ambayo haiwezi kutimiza sheria ifutiliwe mbali, na kampuni ambayo inaweza kutimiza sheria iupewe leseni ifanye kazi. Mimi mwenyewe ikifika wakati ambapo sitafanya kazi vizuri, nitafukuzwa kazi. Si uongo wala hatupembelezani. Wakati unakosea unafukuzwa kazi, utaambiwa kazi hakuna sababu you are negligence.
Na huyu mwajiri alipewaje leseni? Ini hali anakaa na mshahara wa watu miezi 2, miezi 6. Mtu anafanya mwaka 12 good months hajaienda leave. Na mwingine yuko hapo baada ya mwaka anaenda leave na anarudi. Alafu yeye ndiye mkubwa wako ama yeye ndio mdosi wako. Yeye anaenda leave, wewe uendi leave. Sasa unajiuliza, am I a human being? Kama mimi ni human being, kwa nini siwezi kupata hii haki? Na si haki ya kwamba eti nalazimisha. Ni haki ambayo imewekwa katika sheria ya kwamba upewe. Lakini sasa watu wanaogopa kuuliza hiyo haki ya kwamba nikisema leave nitafukuzwa kazi. Hujafukuzwa kazi, hujaiba, hujapika, hujatukana, hujadharau mtu. Lakini ni ukweli tu ya kwamba nimeuliza ya kwamba kwa nini siendi leave? Off naenda ama mwenzangu anaenda yule mwingine. Hapa Kakamega kuna kampuni zaidi ya 5. Watu wanaingia kazi, ukimuuliza leave hajui, sababu ni askari na hatukusoma. Watu hawakwenda shule. Sababu sasa kama hukuenda shule, your rights zinakuwa negligent, zinakuwa neglected tu. Zinatupiliwa mbali, yani wanajua huyu ni fala fulani. Afadhali ukuwe stupid kuliko kuwa idiot. Sababu ukiwa fool hata huwezi elimika. Sasa mimi ningeomba ya kwamba wakati tunafanya mikutano kama hii ya leo, watu wa take responsible ama wakuwe responsibilities sawa, wafanye kazi. Wenye wako kwa ofisi, kuna wengine wameongea kwamba ni unions. Unions, lakini ukimuuliza watu Kakamega wanalipwa mshahara pesa ngapi hajui. Na hata hajakuja kutembelea watu wafanye kazi. Ukiuliza walioko unajua union anakuambia hajui, na yeye anakuambia ya kwamba ni unions. Sasa hizi union pia kama mtu amefanya muda mrefu apatilishwe, awekwe mwingine. Si ya kwamba ukae tu hapo ukijitai wewe ni union na hakuna manufaa ambayo unaletea hao wafanyikazi. Mambo world inaenda ikibadilika. Hata Mheshimiwa Rais anasema ya kwamba tunataka tukuje kwa first world, sio tupaki tu kwa ile world ambayo ilipita. Kila siku.